Mtazamaji wa Global TV, baada ya mkuu wa nchi kutangaza ya kwamba shughuli ziendelee, wanafunzi warudi shuleni na biashara au maisha yaendelee kama ambavyo yalikuwa awali, wasanii mbalimbali wameibuka kule ambako wamekuwa kutokana na kuwa under lockdown kutokana na janga la virusi vya corona kupunguza makali hapa nchini. Ya kwamba wasanii wameachia mikwaju mbalimbali ambayo imekuwa ikichuana mjini YouTube huko kwa kushika trending za uhakika baina yao, japo ambapo mpambano umekuwa ni mkali zaidi ya ulingo wa ngumi. Makala haya yanakuletea mikwaju ambayo imesababisha patashika nguo kuchanika, na yameandaliwa na Happiness Masungo na kusoma nami Juju Dafar. Ngoma inakwenda kwa jina la Sohote kwake Ali Kiba, yani Ali Salehe Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava na mkongwe katika gemu hiyo. Tangu enzi za Cinderella mpaka sasa amekuwa akitoa kazi kali. Na Juni 8 mwaka huu aliachia mkwaju huo na kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube ukiwa umetazamwa mara milioni 1.5 na kushika trending namba 1 kwa siku kadhaa kabla ya kushushwa na Nandy. Ambapo Faustina Charles Mfinanga maarufu kama Nandy, yani the African Princess, amekuwa akifanya poa sana katika orodha ya wasanii bora na wenye vipaji vikali hapa Bongo tangu akiwika na ngoma ya Nagusa mpaka sasa. Juni 12 mwaka huu aliachia kinu kikali kinachokwenda kwa jina la Acha Lizame akiwa na mnyama mkali Rajab Abdul maarufu kama Harmonize, ambacho kimetajwa kutazama mara milioni 1.5 ndani ya muda wa siku 5 na kushika trending namba 1. Ngoma inakwenda kwa jina la Wife ya kwake Harmonize, ambaye huyu ni CEO, yani Chief Executive Officer wa lebo ya Konde Gang Music. Mpaka sasa amekusanya ngoma kali katika albamu yake inayokwenda kwa jina la Afro East na inafanya vizuri sokoni. Juni 17 mwaka huu Harmonize aliachia kinu kikali kinachokwenda kwa jina la Wife akiwa na mkongwe katika game la muziki wa Bongo Flava Judith Wambura, aka Lady Jaydee, lakini hicho kimetazamwa mara 400,000 na kumshusha King Kiba hadi nafasi ya 3. Mungu yuko wapi ya kwake Nay wa Mitego, mkali wa michuano ambaye jina lake kamili ni Emmanuel Elibariki, japo mashabiki wanamfahamu kwa jina la Nay wa Mitego. Baada ya kuachia Mungu anakuona na kufanya poa, kwa sasa anatisha na ngoma ya Mungu yuko wapi, ambapo ngoma hiyo iliachiwa Juni 11 mwaka huu na kutazamwa mara 400,000 na kumfanya mshikaji kukaa trending namba 4 na kuzishusha ngoma kibao ambazo zilikuwa zikifanya poa. Lakini tukizungumzia mkongwe katika game la muziki wa Bongo Flava, Hamis Mwinjuma anayefahamika kwa jina la Mwana FA, ambapo tangu kuanza mziki wake hajawahi kuchuja kabisa. Juni 17 mwaka huu ameibuka na ngoma kali inayokwenda kwa jina la Gwiji akiwa amemshirikisha mwanamuziki wa dansi hapa Bongo Nyoshi El Sadat na Maua Sama, na kwa sasa ngoma hiyo inapanda kwa kasi, kwani tayari imetazamwa zaidi ya mara 100,000 kwa muda wa saa chache tu. Kasi ni kutokana na ubora na ukali wa ngoma hiyo, kwani jamaa hajawahi kukosea kabisa. Basi so saying, hizo ndo top 5 ya ngoma zinazochuana sokoni, na kwa sasa ni ngoma ambazo zina hit na kuweza kuwafanya watu, hata kama hutaki kucheza utatikisa mkono, utatikisa mguu, lakini at the same time uta feel the music kama wewe hupendi kucheza. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kutazama Global TV. It's a girl Juju Dafa.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.